Uhali gani msikilizaji wangu, hujambo na kwa mara nyingine tena karibu katika dakika 3 ni kufahamisha yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo jioni ya leo. Jina langu ni Twalha Twaha Abbas nikiwa hapa Bloomington, Indiana nchini Marekani. Kiungo mkabaji Mbelgiji Toby Alderweireld amesaini mkataba mpya na timu ya Tottenham hadi mwaka 2023. Mchezaji huyo anasajiliwa tena tangu alipoihama Real Madrid mwaka 2015 na sasa anakwenda kuwa chini ya kocha Jose Mourinho. Alderweireld anasajiliwa tena akiwa ameshaichezea Hotspurs mechi 50 kati ya 58 za msimu uliopita, zikiwemo mechi 12 kati ya 13 za kuwania ubingwa wa fainali ya ligi za mabingwa. Baada ya kusaini mkataba huo wa muda mrefu, mchezaji huyo ameiambia tovuti ya klabu hiyo kwamba amefurahi sana zaidi ya anavyoweza kuelezea. Mchezaji huyo zao la Ajax Academy alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji watatu wa Tottenham waliokuwa wakimalizia mikataba yao kwenye timu hiyo. Wengine ni Jan Vertonghen na Christian Eriksen. Kitakachofuata kwa Vertonghen na Eriksen bado hakijafahamika, lakini Alderweireld anasema kwake yeye haoni timu bora zaidi ya Tottenham Hotspur. Mikel Arteta sasa ndiye kocha mkuu wa timu ya Arsenal baada ya kufukuzwa kwa Unai Emery mwezi mmoja uliopita. Sasa Arteta ana kazi moja ya kuisaidia timu hiyo inayocheza katika ligi kuu ya England baada ya kuchaguliwa kama kocha mkuu kwa kipindi cha miaka 3.5 ijayo. Uthibitisho wa kocha huyo kuondoka Manchester United na kurudi Arsenal alikomalizia enzi zake za uchezaji umekuja siku ya leo Ijumaa. Mspaniola huyo amehudumu kwa miaka 3.5 akimsaidia Pep Guardiola katika uwanja wa Etihad, na Manchester City ilikuwa makini kumlinda Arteta asiondoke. Na tetesi za chini chini zinasema huenda yeye ndiye angechukua nafasi ya Guardiola baada ya Guardiola kumaliza muda wake. Lakini Arteta ameonekana kutokuwa na subira ili kuiongoza timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya England. Mesut Ozil, mchezaji mwenza wa Arteta, amemkaribisha nyumbani mwenzake na kusema akaribie na kuungana tena na familia yake. Arteta mwenye umri wa miaka 37 atachukua nafasi yake hiyo mpya siku ya Jumapili baada ya timu yake mpya ya Arsenal kukutana uso kwa uso na Everton katika ligi kuu. Kabla ya kuondoka Arsenal, Arteta alikuwa kiungo wa kati na alijiunga na timu ya Arsenal akitokea Everton mwaka 2011. Alikaa na Arsenal kwa muda wa miaka 5 kabla ya kustaafu soka mwaka 2016 na kuingia katika tasnia ya ukocha chini ya Guardiola, na sasa amerudi Arsenal kama kocha mkuu. Guardiola amemtakia kila la kheri Arteta huko aendako. Kesho Jumamosi tarehe 21 Disemba, mechi za ligi kuu ya England round ya 18 zitaendelea. Everton itakutana na Arsenal katika uwanja wa Goodison Park. Bournemouth itakutana na Burnley katika uwanja wa Vitality. Aston Villa na Southampton zitakutana katika Villa Park, na Brighton itakutana na Sheffield United katika uwanja wa The American Express Community, na Newcastle United itakutana na Crystal Palace katika uwanja wa St James Park, pamoja na Norwich itakutana na Wolves katika uwanja wa Carrow Road. Wakati huo huo, mechi kati ya Man City na Leicester City itachezwa katika uwanja wa Etihad Stadium, na West Ham ilitarajia kukutana na Liverpool, lakini mechi hiyo imeahirishwa kwa sababu timu ya Liverpool inakwenda kushiriki fainali za dunia za FIFA za vilabu. Mechi hiyo imeahirishwa ili kuipa unafuu Liverpool ambayo ina jumla ya michezo 9 katika wiki 4. Kwa kifupi kabisa ni hayo tu katika habari za michezo jioni ya leo. Tafadhali jiunge na channel hii ya KASAISA TV ili upate kipaumbele cha kupata habari zetu mara tu zinapojiri. Nikiwa hapa Bloomington, Indiana nchini Marekani. Jina langu ni Twalha Twaha Abbas, nasema ahsante na kwa heri.